MZEE_JENGUA nakumbuka pale akawa anatoa macho hivi. Ule uigizaji, yani ule uigizaji wake, mimi pale ndipo nilipoanza kumfahamu MZEE_JENGUA katika ile sinema ile ilikuwa inaitwa Taswira.
Nahuzunika sana na nimeumia sana kuondokewa na kipenzi chetu MZEE_JENGUA ambaye alikuwa msanii mzuri, ambaye hata tukimwangalia kwenye komedi zake zile, kwenye sanaa zake, yani huwaga mimi hata mimi nikiangaliaga huwaga kwanza najisikiaga furaha sana, najifariji sana. Kingine kwamba akiwa mwana Yanga, afu cha pili hata ile mambo yake yani ya ucheshi ucheshi yale za comedy wa ananifurahisha sana mzee wangu.
Kigelegele, ni kauli gani ya mzee wetu ambaye unaikumbuka ambayo aliwahi kuizungumzia Yanga ambayo mpaka sasa hivi ukifikiria bado yani kama unamuona kabisa mzee huyo hapa?
Kwanza kabla ya kuongea kwanza, kwa sababu MZEE_JENGUA bana,
Kwanza pole sana.
asante, namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu naambiwa kazi ya Mola huwa haina makosa. Mungu ndiye anapokuleta duniani hakuleti ukitaka wewe, anakuleta kwa mapenzi yake, na hata inapofikia wakati anataka kuchukua pia anakuchukua pia kwa mapenzi yake mwenyewe.
Kwenye msiba wa mzee wetu MZEE_JENGUA tumekutana na mashabiki ambao ni wa Yanga kindakindaki, nadhani wengi tunawafahamu vile ambavyo huwa wanafanya, lakini tukumbuke pia mzee wetu alikuwa shabiki wa Yanga, labda pengine wamekuja kumzika mzee ambaye pia alikuwa ni shabiki wa Yanga, lakini pia alikuwa ni mwanachama wa Yanga. Hemu tuongee nao tuelewe kitu gani ambacho leo tupo hapa. Bwana, poleni kwa msiba kwa kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni shabiki mwenzenu wa Yanga Afrika.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kingine kwamba siku zote alifanyalo Mwenyezi Mungu hakuna binadamu aina yote ambao anaweza akalipangua. Msiba umetufikia wanayanga wote na jamii na Watanzania wote, nisemee kiujumla, sio wanayanga peke yake, hata wana michezo wote na wasanii wote, sawa na ndugu zetu wa pembeni wa Simba wote, na maana wote ni jamii moja. Kwamba yani kwanza mimi naongea kwamba kwa masikitiko, sababu Jengua alikuwa ni mwanachama wa Yanga, afu alikuwa ni mpenzi sana wa Yanga. Yani Yanga inapocheza uwanja wa Taifa, uwanja wa kwa Mkapa pale, lazima mzee wetu tunakuaga naye sometime, tunapiga piga naye story sana. Muona bwana tupa mahusiano haya na haya, muona bwana kuhusiana masuala ya timu, bwana kuhusiana labda na sanaa zile zake, yani tunakuwa kama tuna ucheshi fulani. Kwa kweli nahuzunika sana na nimeumia sana kuondokewa na kipenzi chetu MZEE_JENGUA ambaye alikuwa msanii mzuri, ambaye hata tukimwangalia kwenye komedi zake zile, kwenye sanaa zake, yani huwaga mimi hata mimi nikiangaliaga huwaga kwanza najisikiaga furaha sana, najifariji sana. Kingine kwamba akiwa mwana Yanga, afu cha pili hata ile mambo yake yani ya ucheshi ucheshi yale za comedy wa ananifurahisha sana mzee wangu. Kwa kweli nimehuzunika sana, nimepata taarifa kwanza nilikuwa zangu Shinyanga, mechi ya Yanga na Mwadui, ambapo kule Yanga tulishinda goli 5. Umeona bwana, tukarudi njiani, tumerudi huku njiani tuliingia siku kama juma ngapi? Ilikuwa juma ngapi tumeingia? Tuliingia siku kama juma kule mechi ilifanyika Jumamosi. Tukaingia Jumatatu. Jumatatu tumekaa Jumanne jana ndio tukaja kusikia taarifa ya mzee wetu kipenzi chetu MZEE_JENGUA amefariki. Kwa kweli tuliumia sana, yani tumesikitika sana wana Yanga na wapenzi wa soka wote, yani Tanzania kiujumla tumepoteza jembe sana, sababu mzee alikuwa mchapakazi, mzee alikuwa anaigiza maigizo mazuri ambapo vitu vinavuta hisia ya watu wengi, wakiangalia zile filamu zake kwa kweli zinakuwa zina ucheshi mkubwa sana. Hata nikikaa nyumbani huwaga napendaga sana kuangalia zile filamu zake, najisikia raha sana. Kikweli tumehuzunika sana wana Yanga, tumepoteza mtu ambaye muhimu sana, ambaye hatuwezi kupata mtu kama yule ambaye kipenzi cha jamii wa watu ambacho chenye kufurahisha kama vile. Kwa kweli ndo kama hivyo. Mwenyezi Mungu pia tunamshukuru, mwenye mwingi wa rehema, leo kukusanyika sehemu kama hii kuja kumzika mzee wetu, tukiwa na wasanii wengi hapa, wengine maarufu maarufu, tukiwa na ndugu yangu hapa Kigelegele. Muona watu kasema kwamba twende kwanza tukahitimishe, Tukamzike mzee wetu, tukatoka zetu nyumbani. Tumekuja hapa kuja kwenye msiba wa ndugu yetu kipenzi zetu. Kwa kweli nimeumia sana kwa upande wangu. Yaani nasikitika sana. Naumia sana.
Kigelegele, ni kauli gani ya mzee wetu ambaye unaikumbuka ambayo aliwahi kuizungumzia Yanga ambayo mpaka sasa hivi ukifikiria bado yani kama unamuona kabisa mzee huyo hapo?
Kwanza kabla ya kuongea kwanza, kwa sababu MZEE_JENGUA bana.
Kwanza pole sana.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu naambiwa kazi ya Mola huwa haina makosa. Mungu ndiye anapokuleta duniani hakuleti ukitaka wewe, anakuleta kwa mapenzi yake, na hata inapofikia wakati anataka kuchukua pia anakuchukua pia kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo kama limetokea limetokea, mbele yake nyuma yetu. So MZEE_JENGUA nakumbuka ilikuwa ni 2000 na ngapi lile, kulikuwa na igizo fulani la lile walikuwa wameshiriki kina watu wengi wengi tu, kina marehemu Kanumba na wengine wengi, ila nakumbuka kuna script moja ambao MZEE_JENGUA alikuwa ni mwalimu kama sikosei, alafu marehemu Kanumba alikuwa mwanafunzi. Amekuja pale akawa amekuja, kuna pesa alizokuwa amepewa kama sikosei, lakini zile pesa alikuwa anataka aende akampatie nani ili kusudi yule mwanamke akatoe ile mimba ili kusudi Kanumba aendelee na masomo. Alipofika shuleni pale akakuta MZEE_JENGUA alikuwa ni mwalimu. Sasa alipofika pale zile hela wakati anataka, maana kiukweli Jengua alikuwa akisimama kwenye scene kipengele, akipewa script yani anaisimamia, yani anavaa uhusika halisi. Hakuna aliyekuwa aliye mgeni kwa MZEE_JENGUA. Basi alipofika akamwambia, hey, we, hey, njoo. Sasa Kanumba wakati anatetemeka tetemeka, sijui anataka kutoa nini. Haraka haraka, nenda nenda. Sasa wakati anataka kuondoka nani akaangusha zile hela. Alafu MZEE_JENGUA anakumbuka pale akawa anatoa macho hivi. Ule uigizaji wake, mimi pale ndipo nilipoanza kumfahamu MZEE_JENGUA katika ile sinema ile ilikuwa inaitwa Taswira. Kama watu watakumbuka kidogo, ilikuwa naimba Taswira mama taswira.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.